Karibu sana sana katika sehemu ya 34 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo mama yake Mudi anashtuka sana mara baada ya kuingia katika chumba cha Mudi baada ya kuwa amesikia ukimya wakiwa sebuleni. Hata alipofika akatoa ukelele mkubwa ulioambatana na kutazama ndani ya chumba kile kwa mshtuko. Alishtuka kwa ajili ya kitu gani? Naam, karibu sana. Hii ikiwa ni sehemu ya 34 tunaendelea. Lakini nikumbushe tu kwamba simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Lakini pia unaweza kuipata ndani ya application ya Simulizi Mix, lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu, tunaendelea na sehemu hii ya 34. Wakaingia ndani ya chumba hicho ambacho Mudi alikuwa amelala chali sakafuni huku damu zikimchuruzika mdomoni. Kaka yake kwa uchungu huku akimchunguza mdogo wake mdomoni aliweza kukutana na vipande vya wembe vilivyomo mdomoni. Mudi, Mudi umejiua. Mudi umejiua. Alijishtukia akishindwa kujizuia, akauliza kwa mshangao mkuu. Swali hilo halikuweza kuzuia kilio kutokea kwa mama yao aliyesimama nyuma yao. Mwanangu mimi, mwanangu, mwanangu jamani. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mwisho kabla hajadondoka chini muda huo huo na kuanza kutoa povu mdomoni. Kaka akashangaa akashindwa afanye nini. Akapiga kelele kuita watu waweze kumpa msaada. Muda mchache baadaye walifika wadada wawili wa ndani humo humo wakiwa na Masai mmoja. Wakasaidiana kumbeba mama kisha akamuingiza kwenye gari. Safari ya kuelekea hospitali ikaanza.
Are you all my personal dream?
Upande wa pili, watumishi wenye kubeba chetezo na ubani walisonga mbele kuingia ndani ya kanisa wakiwa katika mwendo wa taratibu. Nyuma yao alikuwa mtumishi mmoja aliyebeba msalaba huku akifuatiwa na Rose kwa nyuma, ambaye alikuwa katikati ya wazazi wake, yaani upande wa kushoto alikuwepo mama yake mzazi na upande wa kulia alikuwepo baba yake mzazi. Nyuma yao walifuatiwa na waimbaji waliokuwa wakichombeza na kwaya ya ndoa iliyokuwa ikistanabaisha kwa majina ya maharusi. Nyuma ya waimbaji walikuwa wakija David pamoja na wazazi wake, ambapo pia wazazi wake walijipanga kama walivyojipanga wazazi wa Rose. Nyuma walifuatia wasimamizi, watumishi, wakimalizia na mapadri. Watu wote walionekana kuwa na furaha sana. Ila kwa upande mwingine Rose alikuwa akilia, japo machozi yake yalikuwa na sura mbili, yaani huzuni na furaha, lakini pia waliweza kuitafsiri ile sura tu moja kwamba ni furaha. Hawakujua kuwa pia Rose alikuwa akimlilia Mudi, na kumlilia Mudi huku kulikuwa na sura mbili. Ya kwanza ni kukumbuka penzi lake kwamba hatolipata tena baada ya kuolewa, ukizingatia yeye ndiye aliyemwanzishia mapenzi, aliyemfundisha mapenzi ni nini. Japo walikuwa na tofauti, lakini aliweza pia kukumbuka. Ya pili ni ile taarifa alizosikia kuwa Mudi amechanganyikiwa kwa ajili yake. Alikiri moyo wake bado kumpenda Mudi. Alitamani akatae kuolewa, lakini hakuona maana ya kufanya hivyo. Kufanya hivyo kungeweza kumshushia heshima. Kufanya hivyo kungeweza kuwashushia heshima wazazi wake, ukizingatia yeye ndiye aliyekubali ndoa hiyo. Rose akiwa vile vile katikati ya wazazi wake, wakapita na kusimama nyuma kabisa ya kanisa upande wa kushoto, huku David naye akiwa upande wa kulia. Padri akiwa mbele, huku tayari kukiwa na utulivu kabisa, akaanza kuzungumza. Tumekusanyika hapa mbele ya Mungu kama rafiki, ndugu na jamaa kushuhudia ndoa ya Rose na David, kumuomba Mungu ili awabariki, maana imeandikwa, Mungu asipoijenga nyumba, waijengao wanajisumbua bure. Tena imeandikwa, katika njia zako mkubali Mungu na atazinyosha njia zako. Rose na David, mmeonyesha nia yenu ya kuingia kwenye hali hii ya ndoa takatifu, na hakuna yeyote aliyeonyesha kwamba hamustahili. Baada ya kutamka maneno yake, akapaza sauti kuwaita wasimamizi ambao walifikia mbele na kusimama upande wa kushoto. Bila kukawia, akawaita maharusi, ambapo alianza na Rose kisha David. Wazazi wao pia waliitwa mbele mara baada ya vijana wao kufika. Wakasimama upande waliosimama watoto wao na kuwafanya wawe katikati. Wazazi wakaamuriwa wawahoji watoto zao ili kupata uthibitisho wa jambo lile waloliendea. Wa kwanza alikuwa ni mzazi wa Bwana David. Baba akaanzisha mazungumzo akifuatisha mazungumzo kutoka kwa padre. Mwanetu, Je, huyu ndiye msichana uliyemchagua kuwa mkeo? Ndio wazazi wangu, ni yeye kabisa. Je, uko tayari kumpenda na kumtegemeza na kumtunza kwa maisha yote? Ndio wazazi wangu, niko tayari. Itakuwaje endapo atakuwa kipofu au kiziwi au kilema? Nitamuongoza. Itakuwaje endapo uso wake utaharibika na kushindwa kujimudu? Nitazidi kumpenda na kumtunza na kuishi naye. Mama naye akazungumza mara baada ya mahojiano yale kati ya mwanaye na mumewe. Mwanetu, kama ni hivyo unavyotaka, achana na hali ya utoto, kwani u mtu mzima sasa. Uende kuwajibika kwa mkeo, uende kuwajibika kwa mke wako na familia yako. Nenda kama mume bora na dhihirisha ubaba wako katika ndoa yako. Usituangushe sisi wazazi wako. Mungu akubariki mwanetu. Baada ya maneno hayo yalisikika makofi, waumini wakishangilia. Vile vile padri akaamuru na upande wa Rose wafanye vile vile. Wakati kipindi ndoa hiyo ikiendelea, kuna mtu taratibu alikuwa akizipiga hatua kuelekea ndani ya kanisa hilo. Alipohakikisha ameingia eneo ambalo hakukuwa na mtu yeyote, akatoa kizibo cha sura ama maski nyeusi na kukipachika usoni mwake. Akakoki vizuri bastora yake aliyoibeba na kuanza hatua za taratibu, huku akionyesha kabisa lengo lake si lingine bali ni kuua. Kule ndani ya kanisa, padri alichukua pete tayari kuzibariki baada ya kutokuwa na mwenye pingamizi. Akawakabidhi maharusi kwa ajili ya kuvishana. Wakafanikisha hilo. Wakati watu bado wakiwa katika furaha, mtu yule aliyedhamiria kuua akafika ndani ya kanisa lile na kusimama nyuma ya kanisa kwenye mlango mkubwa wa kutokea nyuma kabisa ya kanisa hilo lenye milango mingi. Akaelekeza bastola yake upande walipo maharusi na bila kuchelewa akafyatua risasi tatu kuelekea upande huo. Kelele zilisikika upande wa mbele walipo maharusi kabla ya kusikika kishindo cha mtu kudondoka. Hapo ndipo taharuki ilipozuka kanisani humo. Taharuki hiyo iliweza kumpa mwanya muuaji yule kukimbia. Nani aliyepigwa risasi na nani aliyempiga risasi na kwa nini kampiga risasi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 35 kuweza kujua sintofahamu hii ndani ya mapungufu ya maisha yangu. Nani kafanya mauaji haya na nani kadondoka na atafariki au itakuwaje? Usikose, usikose, usikose tena na tena kuungana nami ndani ya Simulizi Mix application, lakini pia ndani ya Simulizi Mix YouTube channel utaweza kupata mwendelezo wa simulizi hii nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 35.